Tulikuwa tunakwenda kutibiwa Mwananyamala au kituo kidogo cha polisi, lakini kutokana na sasa hali hii tuliyokuwa nayo, tunashukuru sana zahanati kuwapa, manake hata wake zetu, watoto wetu watakuwa wamefaidika sana kutokana na mlolongo wa kwenda hospitali mbali. Hapa itakuwa kila kitu kinapatikana, kama wazee wakiwa wanaumwa, wanawake wakiwa wanaumwa, wazazi, basi nafikiri sekta zote hapa zipo. Kwa hiyo tunashukuru alhamdulillah. Tena tunamshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kufanya kazi mzuri kama hii. Huu ndio uongozi unaotakiwa, kwa sababu kuwafikiria wanyonge hali zao zinavyokuwa. Ndio.
Na ilikuwa inachukua muda gani? Mnatoka hapa kwenda kufika Mwananyamala hospitali
Kwa mwendo wa kawaida inakaribia saa. Kwa mwendo wa kawaida labda upande daladala hizi, lakini mwendo wa kawaida nakaribia saa hapa mbali. Bwana.
Jina naitwa Tende Asumani. Tunashukuru viongozi wetu kutuletea hospitali, kutufungulia hospitali. Maana tulikuwa tunapata kero kwenda Mwananyamala mbali. Lakini hapa karibu, hata kama uchungu ukiuma kidogo au homa ikikupata kidogo unakuja hata kwa miguu, haina taja ya nauli wala nini. Tunashukuru viongozi wetu, kazi wamefanya kutujengea hospitali na huduma nyingine masaa 4.
ndio unakuwa umeshapata huduma.
Majina yangu naitwa Rosemary Matthew Mkata, natokea Msasani, mzaliwa wa Dar es Salaam, ni raia pia Tanzania.
Hebu tueleze ujenzi wa hii zahanati hapa ilikuwa nyinyi kama wananchi wa hapa mmeupokeaje na mlikuwa mnapata kero gani kwenye kupata huduma ya afya?
Kwa kweli tunapata kero kubwa sana, hasa unapokuwa na wagonjwa, kwenda hospitali mgonjwa amezidiwa, huna chochote nauli, kwa hiyo inatubidi tutafute chochote kwa jirani tukope, twende kumpeleka mgonjwa hospitali. Lakini kwa sasa tunashukuru tumepata zahanati ambayo itatuwezesha sio wakazi wa Msasani na kata ya Msasani, itatuwezesha zaidi. Na tunashukuru sana na tunawapongeza viongozi wote walioshirikiana nasi kwa kutusikiliza ombi letu.
Na labda kama unaweza kumbuka gharama mnaweza mnatumia shilingi ngapi ili ufike hospitali utibiwe na ule muda ambao unautumia mpaka unaweza kupata matibabu,
Gharama kama gharama zinakuwa gharama tunatumia kutoka hapa mpaka hospitali ukichukua bajaji sababu una mgonjwa.
nauli za usafiri na nini?
Almost unaweza kutumia hadi shilingi 10,000 akusubiri pale mgonjwa utibiwe utoke, sababu lazima upate waiting charge, utatoa ile hela. Na ukishatoka pale ukienda pale hospitali pia gharama zinakuwa tofauti na vile hospitali ya serikali, zinakuwa ni za juu sana. Lakini tunajua hii sababu ni hospitali ya raia, itatuwezesha sio wakazi wa Msasani na kata ya Msasani kwa ujumla na wageni wengine wanaotokea kokote kule.
Naitwa Benjamin Sita, mstahiki meya manispaa ya Kinondoni. Kubwa kabisa maelekezo ya rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunagusa miradi ambayo inaenda kuwagusa wananchi wanyonge. Kwa muda sasa wa miaka kama 20, wananchi wa eneo lote hili, kata ya Msasani, Mikocheni, Kinondoni na maeneo mengine yote yanayozunguka kata hii wamekuwa wana kero kubwa sana ya zahanati. Na kama mnavyojua huku mjini maeneo yamekuwa ya magumu sana kupatikana ya kujenga kitu kama zahanati. Kwa hiyo leo tuna zahanati hii ya mfano, ikiwa ni zahanati ambayo mpya kabisa tulioijenga kwa nguvu kubwa sana ya pesa ya halmashauri. Na zahanati hii ni ya mfano, ndo zahanati ya kwanza kwa mchoro ule uliotolewa na Wizara ya Afya, mchoro mpya. Kwa mnaiona ina ukubwa kabisa wa kituo cha afya na mnaona ni ya kisasa kabisa. Zahanati hii itakuwa haitumii sana makaratasi. Zahanati hii itakuwa zaidi kwenye mambo ya teknolojia ya kisasa kabisa. Mtu unaandikwa jina, taarifa zinabaki kwenye kompyuta, na mtu ukija tena huna haja ya kutembea na vikaratasi na vitu vingine. Zahanati hii imegharimu takriban shilingi milioni 408, ikiwa ni jengo na umaliziaji. Tunamalizia vifaa vichache sana ili sasa wananchi waweze kupata huduma. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu tumejenga zahanati hii kwa fedha za halmashauri. Mkurugenzi amekuwa kifua mbele pamoja na mganga mkuu pamoja na mtendaji wa kata ambao alikuwa alihamishia ofisi hapa. Tulisema zahanati lazima tuimalize. Nashukuru sana pia wananchi wa eneo hili wamekuwa wanatoa ushirikiano, kwa sababu mwanzoni haikuwa rahisi. Eneo hili lilikuwa eneo la wazi, lakini tukasema zahanati ni kipaumbele namba moja.
Kwa hiyo mimi nimpongeze Stahiki Meya na diwani wa kata hii Mheshimiwa Benjamin Sita na viongozi wote wa kata ya Msasani pamoja na mtendaji kwa kazi kubwa hii ambayo imefanyika hapa, na kama walivyotoa maelezo kwamba kesho huduma zinaanza hapa, na wanasema ni kama 98%, kwa bado kidogo tu, kuna vitu vidogodogo final touches za kumaliza, lakini kesho madaktari wanaingia na tuwaambie wananchi sasa zahanati yao tayari imefunguliwa, kwa hiyo waje kwa huduma.